Kwa hizo rakaa mbili, kila akitokwa udhu anashika maji, anatawadha, anasali rakaa mbili, anashika udhu, anatawadha, anasali rakaa mbili. Zimemfanya Bilali asikizike ile sauti yake ile ya viatu, sauti hiyo isikizike peponi. Kwa hiyo ni dalili ya kuwa Bilali ataingia peponi. Haiwezekani sauti yake isikizike peponi alafu yeye mwenyewe aingie motoni. Lakini tumepata fadhila kubwa kuwa rakaa mbili hizi ukidumu nazo, kila udhu ukikutoka unashika udhu unasali, udhu ukikutoka unashika udhu unasali, utapata fadhila kubwa sana ambazo zinaweza kukupelekea wewe ukaingia peponi. Dhahiri addafu bilfai sautu nali, ni sauti ya viatu, wa harakatuhu ala al-ardhi, na kule haraka zake za kutembea juu ya ardhi, juu ya ardhi. Wallahu a'lam. Babu fadlu yaumul jumaa, yauma aljumaa. Mlango huu unazungumzia ubora 210, ubora wa siku ya Aljumaa, wa wujubuha, wa wujubiha, na kupasa kwake salatul jumaa, wal ightisalu, na kuoga siku ya Ijumaa, laha, kwa ajili ya swala ya Aljumaa, watatayub, na kujitia manukato, kutia manukato kwa wanamume, sio kwa wanawake. Watabkiru ilaiha, na kurauka kuiendea hiyo swala ya Ijumaa.